Mimi siku hizi niko shamba nalima.
Oya, mzuri eh? Eh bwana MB DOG, tuanze na project zako za kilimo. Kwa nini umeamua kwenda kwenye kilimo na kilimo gani ambacho unalima?
Bwana, unajua kilimo ndo msingi mkubwa sana nilivyoona katika mawazo yangu hapa katikati. Kwa hiyo nikiingia mashambani kule nafanya kilimo, kilimo cha kisasa yani, si bebi jembe kama vile, lakini matrekta yanafanya kazi yake.
Wanasema mziki umefulia ndio maana umeingia kwenye kilimo.
Ah bwana, mziki sumona hii stage watu wanavyotaka eh. Yaani kwamba kuna vitu tu ambavyo nilikuwa bado sijakuwa tayari, lakini mpaka nimeweza kutokea kwenye show kama hizi, ujue hashtag yangu kama umepita kidogo kwenye Instagram inasema nakuja. Kwa hiyo ndio maana watu wakae tayari kwamba mziki unajua unaweza ukafanya ukapumzika, ulazimishi kufanya kila siku. Kuna watu wengine pia wanataka nafasi, kwa sababu hii vibe au power ambayo tulikuwa nayo, kama tungekuwa tunang'ang'ana, inawezekana watu wengine wasingepita, kwa sababu hii ilikuwa ni powerful, inaitwa powerful. Ngoma zilikuwa zinafanya mpaka mwaka na kuendelea. Sasa unafikiri kama tungeng'ang'ana nani angetoka tena? So nilikuwa kuna mambo yalinifanya nikawa nime down, lakini hashtag sasa hivi nakuja, watu wakae tayari, muda sio mrefu mangoma naachia, alafu mazoezi yataendelea. Yeah.
Kwa ngoma zile zile za zamani unafikiri MB DOG ataendelea kuhiti kama hivi? Kwa sababu tumeona hapo vibe ambayo limetokea, mashabiki si wale wa sasa hivi, pengine ni wale ambao walikuwa wanazifahamu ngoma zako hizo.
Yeah.
Wa sasa hivi sasa vipi MB DOG?
Ni kuswitch tu kwa sababu hakuna kipi ambacho mimi nakiona katika mziki wa sasa hivi, ni tempo tu ya beat na kujaribu kuwaiga wenzetu wengine ambao wako upande mwingine, kusample beat zao, kwa sababu sasa hivi nikiangalia pia tasnia, naweza kama musician naweza kuona kama tunakwenda, lakini pia kama tunajifelisha, kwa sababu nikiangalia beat nyingi zinafanana, yani artist watano wanatoa ngoma beat zinafanana zote. Kwa hiyo nimegundua bado kuna nafasi kubwa ya kuweza kufanya mziki na kupenya kutumia beat aina nyingine, na nikafanya mziki ukafika sehemu. Alafu pia sasa hivi naona Bongo Flava inarudi, watu wengi wanapiga afu wanarudi nyumbani. Sasa hii kitu nafurahia na naamini hakuna jipya kwenye mziki, ni sauti tu,
Bado ni ngumu kwa wasanii wa zamani kuamini mziki wa sasa ndio mziki wa sasa hivi, ukilinganisha na ngoma zenu za zamani zilizokuwa na ujumbe nini. Wanasema ukija na ujumbe wako basi utakuwa ni wa zamani tu wa zamani.
hakuna kitu kama hicho. Unajua hata wanachokifanya watu walishafanya. Ukiangalia hata tempo ya Suliniambia sio mziki wa zamani, ukiusikia huo tempo ina mia na kuendelea, alafu ni mziki ambao mpaka kesho unapita club unasikika. Ukisema zamani, ujue zamani inaanzia miaka 50 kwenda huko. Ikishakuwa ndani ya miaka 30 bado hakuna uzamani. Kwa hiyo yani ni kuswitch tu na tunafanya kazi ziendelee. Yeah. Hapo watu wanakoseaga mziki wa zamani, sisi sio wazee. Hivyo unavyoniona mimi unaniona mzee. Sasa ungekuwa umeniona mzee na mandevu meupe ungesema mziki wa zamani. Mimi nimefanya mziki juzi tu bro. Umeona? Hakuna mziki wa zamani, mziki ndio maana watu bado wao wadogo, lakini bado wanapenda mziki na wana vibe ya kutosha.
Tukirudi kwenye kisa chako cha ngoma ile ya kumlilia Nancy Sumari nini, ile ilikuwa ni kweli, ile ikabidi uingize kwenye mistari ile.
Unajua music ni feeling. Feeling ukiseti katika kitu ambacho unakiamini, unapenya na kwenda sehemu ambayo unaitaka. So niliswitch hapo kwa sababu niliona na sababu na ana sifa za msingi kumsifia kwa sababu alifanya vizuri. Kwa hiyo nilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo niliona nimzawadie kwa sababu alikuwa ni mtu rafiki yangu sana.
Lakini sio kama ulikuwa unamzimia ile kweli kweli.
Mambo ya kuzimia, unajua dogi, unajua kama dogi.
Yeah.
Nikizungumzia kuzimia, watu walizimia mpaka wakazimia milangoni. Sasa mimi sijawahi kuzimia, watu walishanizimia sana. Kwa sababu historia yangu na watu walikuwa wananizimia mpaka wanazimia.
Lakini sasa Nancy alikomaa ya kuzimia ndo maana.
Nancy kwanza naweza kuambia ni rafiki yangu cha kwanza. Alafu pia wakati nafanya muziki, unajua ngoma nilirekodi kabla Nancy hajakuwa Miss, ujue. Sasa imagine ulikuwa urafiki wa kiasi.
Ilikuwa kabla ya kumbeja kwa Messi eh?
Yeah, ngoma Nancy anakuwa nani, ngoma isha rekodi hivyo. Ndio maana siku amekuwa tu Miss World wapi ndio nyimbo siku ambayo ilitoka. Kwa hiyo watu kama waliona kama ni surprise, lakini haikuwa hivyo, ngoma ilikuwa tu hivyo. Yep.
Dog Mnyama, tunakushukuru sana.
Bwana, nashukuru pia kuwepo hapa. Shukrani, waambieni watu wangu bwana, nakuja, waangalie, wanifuate, wanisikilize kwa sababu nahitaji masikio yao, nahitaji support yao. Mziki uko online ndio kitu ambacho naweza kusema tumeferi kidogo, kwa sababu si hatukuwa watu wa chai picha, choo picha, lakini sasa hivi tutaenda sawa tu chooni hivyo.
Inabidi upige hizo picha nini? Bado
Yaani na ndugu zetu kwa sababu washatuangalia na wametangulia, tutawasogelea bwana, tunafanyaje, watuonyeshe njia nyingine tupenye, hamna shida.
ni sawa, bado tukiendelea kukuita mbwa Muhammad.
Yaani haina shida kwa sababu jina la mbwa sio langu, ndio maana nikaitwa MB. MB ndio jina langu, Dog ni mbwa wangu. Sasa ukiniita MB DOG sio mbwa umeniwakilisha mimi na viumbe ambavyo nilikuwa navipenda kuvifuga.
Pamoja mbwa Muhammad.
Shukrani, nashukuru bwana, one love.